Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja. This is TZ Time Online TV and I'm your boy Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Leo tuko na mgeni wetu na nafikiri kabisa unahitaji kujua na unaweza kuwa una maswali mengi kwamba unajiuliza huyu ni nani? Of course tutaweza kumsikiliza na tutakuwa naye, tutaongea naye mengi kuhusiana na yeye, safari yake ya kimuziki. Of course kabla tujaendelea na kitu chochote, ningependa at least muweze kumjua ni nani na yupo hapa kwa ajili ya nini.
Okay, jina langu naitwa Asagwile Mwasongwe. Ya, niko hapa kwa ajili ya ku release new song ambayo tunaenda kuiachia tarehe 29, lakini pia kuna mengi na surprise nyingi.
Huyu bwana ni moja ya waimbaji ambao ni wazuri sana na of course ni moja ya zao la BSS, na kizungumza hivi watu wengi watakuwa wanakumbuka au wanafahamu kwamba huyu sio mgeni machoni mwao na ni moja ya watu ambao wako vizuri na wanapambana kwa kweli. Labda tu tuzungumze kidogo kabla ya kwenda kwenye new song. Nizungumze safari yako nzima, yani baada ya mimi maisha baada ya BSS na kutoka BSS na hustling zako za sasa hivi, movement mpaka ulipofikia. Of course kuwa nafasi ya pili BSS kwako ilikupa picha gani?
Okay, cha kwanza ambacho nilipata watu kuniamini, hii huwa napenda kuizungumzia sana. Unajua mtu akikuamini ni rahisi kuweza kumove na kuexplain vitu ambavyo viko ndani yako. So watu waliniamini. Na kingine nilipata baadhi ya platform hata TZ, TV online wamenijua kupitia BSS pia. Lakini pia exposure imekuwa ni kubwa tofauti na mwanzo vile ambavyo nilikuwa. So nashukuru sana Bongo Star Search. Lakini pili, mziki wangu umekuwa tofauti na mwanzo, jinsi nilivyokuwa nikijitazama na sasa hivi ni tofauti. Hata vitu ambavyo nafikiria ku create najua watu wanamisi ladha. So ni nini nifanye ili nisiwaboe, niendelee kufanya kitu kizuri, niendelee kufikia dream zangu.
Chaguo la mziki wa gospel, ni kweli ulikuwa unaimba before au baada ya kushinda BSS ukasema ngoja mimi ni stick katika upande huu?
Nakumbuka mwanzo kabla sijaingia BSS nilikuwa naimba Bongo Flava, na kuna nyimbo nilirekodi na Mona Gangster, na nyingine nilifanya na producer wengi tofauti tofauti, unaona? Lakini wakati nimekubali kuokoka na kumtumikia Mungu, zile nyimbo nikazifuta. Nakumbuka kwenye page zangu zilibaki baadhi, lakini ambazo zilikuwa haziko kwenye account yangu. Baada ya hapo nilipomaliza BSS nakumbuka ndo nilirekodi nyimbo ya kwanza na Aba ya gospel. Ya, ndio ambayo nilitoa Dunda na Yesu. And baada ya hapo nikaendelea kufanya project nyingine. Yes.
Okay, safari ya BSS ilianza, maisha yakaendelea, means kwamba ukaingia kwenye genre. Yaani unaweza ukashare na sisi kwamba moja ya vitu ambavyo huwezi kuvisahau wakati ukiwa katika ile BSS mpaka unakuja kuwa mshindi, hofu yako ilikuwa ni nini? Kwamba da, hivi nitashinda. Na mshindi wa kwanza alikuwa anapata shilingi ngapi? Mshindi wa pili, amini wewe kama wewe ndo mshindi wa pili, 2000 na ngapi ilikuwa? Yes, 2018. Mshindi wa pili I don't know alipata shilingi ngapi, lakini ile wewe tu kama wewe kwamba kuingia mle zile hustling na nini movement mpaka kufika ile namba 2, yale maisha kwako yani yalikuwaje?
Yale maisha yalikuwa sio rahisi sana na yalikuwa sio magumu sana, lakini yalikuwa ni maisha fulani ambayo nilikuwa nikiyafurahia kwa sababu nilikuwa naishi mziki. Na mimi napenda mziki. Unakutana na asubuhi mziki, mchana mziki, jioni mziki, yani ilikuwa ni happy. Lakini changamoto kubwa ilikuwa ni katika ushindani, nani atakuwa nani. Hiyo ilikuwa inaleta kidogo kuchanganyikiwa. Unakuta leo anatoka mtu, kesho tena unaambiwa anatoka watu wawili watatu, ile ilikuwa inatia stress. Alafu pili unatakiwa uwe kwenye mood ya mchezo, na hapo wengine wanatoka. Ukipaniki ndo balaa zaidi, ukilegeza unatoka. Kwa hiyo ile ilikuwa kidogo Inani stress, lakini pia ilikuwa inanisaidia kunijenga mimi kama mimi. So nilikuwa silali. Asubuhi naamka mapema alfajiri, nakimbia mazoezi, kutafuta pumzi. Ukiona hapa kuna kisi fiki, unaenda kupiga kelele, una shout kidogo ili ufunguke. Program ya nyimbo, kama nilikuwa naona hizi nyimbo wengi wanaziimba, wacha nitafute na mimi kitu ambacho wengine hawakifanyi, niwe tofauti. Kwa hiyo nikawa najitafuta, ili kujitafuta ilikuwa inanijenga sana, inanitengeneza sana. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo, hasa pale mashabiki wanapotuma message mkali mtu fulani. Yaani ile ndio ilikuwa yani una maana mimi kuimba kote kule hamna mtu anaona hiyo, ile inachanganya. Alafu pili unakuta situation nyingine, mshindi tunamjua bwana mshindi. Nyinyi mnahangaika tu, mshindi tunamjua. Unaweza ukakuta lile neno linakufikia wewe. Sasa unajiuliza mshindi namjua nani? Nani? Unaweza akatajwa miongoni mwa wale wale ambao mpo. So ile kana tu stress kidogo. Unajikuta unatoka kwenye mood ya mchezo. Wengine walikuwa wana give up wakiwa kambini, wengine walikuwa wanaona hawana, mimi nikitoka safi tu. Lakini mimi ndani yangu nilikuwa siamini kutoka, nilikuwa naamini lazima nitakuwa mshindi. Hivyo nikaa na believe, nikasema kama huyo mshindi amepangwa basi ni mimi. Yeah. Kabisa.
Tuko na Asagwile na of course labda niwaambie kitu kimoja kwamba hapa tupo Bahari Bakery. Bahari Bakery iko maeneo ya Mbezi huku, njia fulani kama unaelekea Ununio, unaona. Sasa ukafika hapa Bahari Bakery kuna kila kitu. Kama wewe upo na of course unahitaji kupata vitu kama keki, unaona, vitu pizza, vitu juice kama hivi, unakuwa unazipata sehemu moja tu ambayo ni Bahari Bakery. Mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Sasa tuko na Asagwile na of course Asagwile ataweza kutueleza vizuri safari yake mpaka hapa alipo, na kuwa na mimi kupitia TZ Time Online TV ili uweze kupata kila kitu ambacho kinaendelea. Sasa kwenye ile nini ile BSS mle ndani umesema na changamoto nyingi ambazo ulizipitia na nini na vitu kama hivi hapo. Kuna issue ambayo mimi naona kama ni ngumu kukalili nyimbo ya mtu mwingine. Ile haina ugumu ile.
Ni changamoto. Unajua tatizo pili si kukalili tu, tatizo kuikalili na kuifanya zaidi ya yule aliyeifanya. Ni changamoto. Yule alikuwa na feelings zake, ana skills zake. Sasa wewe ufanye zaidi, maana si ufanye kama yeye, ufanye zaidi. Hiyo ndio ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa inakuhitaji ukae, usikilize nyimbo kwa muda mrefu, alafu uifanyie uone unafiti. Unaona, ile ilikuwa ni changamoto, yani sio kitu rahisi.
Inachukua muda gani labda kuweza kuimaster nyimbo na kuimba kama
Inategemea pia na aina ya wimbo, kwa sababu huwezi kuchagua mtu ambaye unaona huendani naye toni zile. Yes, lazima uangalie huyu mtu ambaye anaendana naye toni. Ukishaendana naye sauti, hivi vitu vingine inakuwa rahisi kumeza kama maneno sijui na nini, zile njia ni rahisi. Lakini kukaa kufit kwenye ile melody ambayo yeye amefanya, mtu akisikia anasema wow, huyu amefanya zaidi ya ile, pale ndo panakuwaga pagumu. Kwa hiyo inaweza kukuchukua muda kama hujasikiliza vizuri huyu mtu anashare na wewe hizo vocal cords. Yes.
Na vipi nyumbani walikusupport hii na jinsi walivyokuwa wanakuwa na kutumia message au kukupa hope na nini na vitu kama hivi hapo?
Nashukuru Mungu sana, nyumbani wana upendo sana na mimi, na walikuwa wakiniombea sana sana, hasa my brother, mama yangu pia, mpaka wali create group kwa ajili yangu ili kusupport. Walikuwa brother wangu wengi mule wana share ile mdogo wetu anaenda mdogo wetu, ile ilikuwa inanipa moyo nikiingia kwenye group nakuta watu wamechangamka. So ni yote ilikuwa ni kwa ajili ya familia, so ilikuwa wana support sana mpaka leo bado wana support na wananiombea sana.
Kwenye familia yenu mko wangapi?
Sisi tuko watatu. Kuna brother wangu, kuna mdogo wangu, halafu kuna mimi mwenyewe.
Mnaishi na wazazi wote wawili, baba na mama?
No, mimi niko na mama ambaye ni mzazi, lakini huyu baba mwingine ambaye niko naye ni wa kambo, babangu mzazi alifariki. So wote bado wako pamoja, naishi nao, yes.
Issue ya kuishi na single parent ina changamoto kwako? Kwa mfano sasa hivi mama yako upo na baba yako, lakini nazungumza before kuishi na mama, wewe ina changamoto kidogo katika maadili, malezi?
Yes. Ukizungumzia changamoto hazikosekani. Kwa sababu mama kama mama kusimama yeye peke yake kunilea mimi mtoto wa kiume, alafu unajua watoto wa kiume wanakuwaga ni watundu sana, wakorofi, unaleta tabia nyingi nyingi sana zinakuwepo ukiwa unakuwa.
Kwa hiyo changamoto ilikuwa kubwa sana kwake. Sometimes mama alikuwa ana feel kama hana mtoto kwa sababu anajuta kwa nini nimezaa mtoto kama huyu, mbona mtundu sana nini, ana give up sometime, lakini anaamka anasema okay, wacha nijipe moyo, mwanangu atakuja kukaa vizuri tu, unajua. So alikuwa ni peke yake, lakini angekuwa labda baba yupo mwanzo ingekuwa ni rahisi, kwa sababu baba, unajua mzee akifika akitia kibiti kidogo tu mtoto na kipigo cha baba na mama kikiungana moto wake. Lakini ilikuwa mama sometimes namletea dharau ile, mama si mama, namkazia yani ile. Lakini baadaye ulikuwa ni utoto, lakini baadaye nilipokuja kukua nikagundua mama ni wa thamani sana, anateseka kwa ajili yangu, anapigana kwa ajili yangu, acha nimheshimu. Lakini ule utoto ulikuwa na changamoto nyingi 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 sana. Na ukiangalia mamangu alikuwa mfanya biashara, alikuwa sio mtu kusema ameajiriwa na uhakika wa kulipwa pesa, yeye anapambana mwenyewe. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi sana, kuelezea hapa nitakuwa sizimalizi. Yeah.
Sasa Asagwile, kabla ya wewe kujiingiza kwenye mziki, ndoto zako zilikuwa ni hizi au umeingia tu kwa sababu hii ni plan B?
Ndoto yangu kubwa ilikuwa ni mpira. Mimi nilikuwa napenda sana kupiga boli. Na nilikuwa naamini siku moja nakuja kuwa mchezaji mzuri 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 sana. Lakini ndoto zilikuja zikageuka baada ya kuingia form 1. Nakumbuka form 1 nilikutana na mwalimu mmoja anaitwa Isaya, siwezi kuja kumsahau huyu mwalimu. Hata juzi tu nimetoka kuwasiliana naye. Ananiambia nakufuatilia sana mdogo wangu, nini na nini na nini. Yes. Yule mwalimu aliona kitu ndani yangu cha uimbaji before hamna mtu alionaga. Akaniamini, akatamani hadi kukaa na mimi. So ndoto pale ndo zikageuka, nikaanza kupenda mziki. Na changamoto za mpira nikaanza kukimbia nazo, nikaziacha. Yote kwa sababu kushika viwili ilikuwa ni ngumu kutokana na maisha pia, harakati zile za mziki zinakuhitaji zaidi, ukutane na wana nini, ushare vitu fulani tofauti. Hiyo ndio ikasababisha nikae sana kwenye mziki, lakini nilikuwa napenda mpira sana. Nilijua mpira siku moja utakuja kunifikishia ndoto zangu. Yeah, lakini mziki ukaja ku take over yani. Yeah.
Wewe ni mtu wa imani gani? Yaani ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Kristo.
Yeah.
Okay, Kristo inamaanisha dhehebu.
Mimi ni VCCT, nasali VCCT, yes. Yeah, hao ambao ni TAG tunaita tawi kubwa. Yes.
Okay, sawa, tutakuja huko baadaye. Sasa turudi hapa BSS kwa ajili ya kumalizia, nikiwa na maana kwamba sasa ilienda ikaenda ikafikia hatua mkabaki top 5 ile. Yes. Top 5 ndio huwa wanatangaza kwamba wiki ijayo ile ni final sasa. Tunampata au wage na top 5, baada ya top 5 ndio final.
Finally, yes. Hey.
Okay, kwenye top 5 pale feeling yako wewe ilikuwa inakupeleka wapi, na labda kwamba Mungu wangu nitashinda mimi itakuwaje? Yaani kwako ilikuwaje?
Cha kwanza mimi nilikuwa napenda sana maombi. Hata kipindi niko kambini nilikuwa naomba sana. Kwa hiyo ndani yangu kulikuwa kuna amani. Yaani amani ilitawala sana, nikiamini nitakuwa winner. Yaani hiyo ilikuwa ndani yangu. Na nilichokuwa nimekitengeneza nikasema silaha yangu ili niweze kuwa mshindi nifanye mazoezi sana sana. Unaona? Pia nifanye performance ambayo itakuwa tofauti na wengine ili niweze kushinda. Hofu kubwa ilikuwepo, je, siku ikitangazwa kuwa sijashinda itakuwaje? Au ile top 5 tu nimetoka wa kwanza. Yaani pale ndo nilikuwa nikifikiria hiyo tu inani kwa mdogo kama kapilitoni, yani hivyo. Lakini baada ya kuja kuingia tu kwenye mchujo wa kwanza ile, nikaanza kupata image kwamba hapa inaendaje, hapa inaendaje, mimi nitakuwa wapi. Ilivyokuja kutangazwa nimekuwa wa pili, sikushtuka kwa sababu nilishaanza kuona zile namna tunavyoenda, tunavyotolewa nini. Yes. Yeah.
Haikukushtua kabisa kwa wa pili, au wakati mmebaki sasa ile anatangaza wa kwanza, wa pili na wa tatu, si ndio? Alitangaza, anaanzaga wa tatu.
Yani ujue pale ilipofika sababu tulikuwa watano, akatoka mmoja, tukabaki wanne. Akaja kutoka wa pili wa kike tena, walitoka wa kike wawili ambaye alikuwa Regina na Lilian. Walivyobaki watatu, tulivyobaki mimi na Julius Macha na yule Sarafina, pale akili ikanikaa, nikajua hapa wawili kati ya mimi na Julius lazima tutoke kwa sababu tumebaki na mwanamke. Mwanamke ana nguvu sana, katoka mbali, imagine mpaka hapa bado yuko strong. Nikasema hapa kuna dalili za mmoja kutoka kati ya mimi au Julius. Tulipokuja kubaki mimi na Sarafina, Asilimia kubwa zikaenda, nikaanza kuwaza, nikasema hapa Sara atachukua kwa sababu kwanza miaka mingi wanachukua wanaume sana. Nikaanza kupata hiyo image, nikaanza kukusanya matukio. Alafu pia ni anaimba vizuri pia na yeye ana kitu chake pekee, sisi wote tulikuwa tuko vizuri. Kwa hiyo nikasema okay fine, Mungu yoyote ambaye watamtunuku it is good. Kwa pale mimi mwenyewe nikaa niko flexible. Walivyotangaza nikafurahi. Pili Sarafina alikuwa rafiki yangu sana tangu tunaanza. Kwa hiyo nilifurahi sana.
Okay, ukawa mshindi wa pili. Mshindi wa kwanza akapata zawadi yake. Mshindi wa pili huwa anapata nini?
Mshindi wa pili pia walitupromise watatupa zawadi. Kuna zawadi ilitoka, japo siwezi kuweka bayana kwa sababu inaweza ikamvunja moyo mwingine ambaye anataka kuja kushiriki. Inaweza ikawa ni ndogo au inaweza ikawa ni nyingi, whatever, lakini na mimi pia nilipata.
Mshindi wa pili ni pesa lakini.
Walitoa pesa.
Ambao
Lakini pia walituahidi kulikuwa na lebo, lakini kwenye lebo hapo naona kidogo kama tulipalanganyika hapa, tukokaa vizuri. Yes.
nafikiri mtu wa tatu ambao yule alikuwa mtu wa hip hop hip hop alipewa na aliahidiwa na yeye lebo kwamba hata kama usiposhinda utakuwa ameshapata management, ndio?
Yes. Yes, aliahidiwa lebo. Yes, yes.
Wewe mtu wa pili na ikiwepo kuna vitu kama hivi hapo.
Yes, kulikuwa na promise kama hizo.
Okay, so baada ya kupata zile pesa ziliweza ni pesa ambazo zilikuwa zinaweza kukim, I mean, ku manage au kupiga au some movement kidogo.
I say pesa ni pesa tu, lakini nikija ku explain kwamba inatosha au haitoshi ni vile ambavyo movement yangu mimi nikitazama ilikuwa ni pesa ndogo, haikuweza kukidhi sana, na ndio maana nimesuasua hapa, baadhi ya vitu vilikuwa haviendi sawa. Lakini yote kwa yote nadhani kikubwa si pesa sana, kikubwa kilikuwa kinatakiwa ni kupata watu ambao wanaweza kusupport, watu ambao wanaweza kuweka energy yao kwa ajili ya hicho kitu nilichokibeba. Lakini kuhusu pesa kutia nguvu kubwa sana ilikuwa haitoshi.
Swala la management, mnaidiwa management, uliulizia hilo au majibu yake yalikuwa?
Management nilifuatilia, nilideal nao sana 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 sana. Lakini sasa changamoto ilikuwa ni kwamba wakati ule ambao wewe unatamani kufanya kitu fulani, alafu management yenyewe muda huo bado haiko official kufanya, inakuwaga ni inavuta sana mindset yangu, yani ilikuwa inanichanganya. So nikawa nasema sasa tunataka kufanya hivi, mbona mambo hayaendi? Huko wadau wanaulizia, wako moto bana, kazi lini? Unatoa lini kazi? Mimi baadaye nikakaa nikaongea na uongozi, nikamwambia bwana, mimi kama mtakuwa mko tayari official mtanicheki, tutafanya kazi. Lakini sasa hivi nahisi kuna watu wanatamani kunisupport kwa huu wakati ambao kuna hali fulani nzuri ya watu kunisubiri. So nakumbuka nikampata Nzali, Nzali akasema fine mdogo wangu, mimi niko tayari tufanye kitu. Nakumbuka tukarelease Dunda na Yesu. Ya japo haikwenda sana kama vile ambavyo tulikuwa tunafikiria, kutokana pia na changamoto zilitokea za kimaisha na nini. Hata yeye ni binadamu, alikutana na misukosuko baadhi, so ikatulazimu tupoe kidogo. Yeah.
Okay, sawa. BSS kaisha, matokeo yakaisha, ukapata zawadi yako na movement hustling sasa ya kitaa. Kwa wakati, kwa sababu kuwa mshindi wa pili ni kitu kikubwa, kwa sababu kitu kama promo unakuwa umefanyiwa ni promo ya kutosha sana, kitu ambacho ukija mtaani ukipiga kitu kidogo, yani ukifanya ngoma, of course boost linakuwa ni ndogo sana, tofauti na mtu ambaye ndio anaanza kabisa. Kwako wewe ulipanga zile program zipi sasa kwamba da, nimemaliza, hebu nataka nichukue hii opportunity kuweza kufika katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine?
Cha kwanza nilihakikisha wale mashabiki wangu naweka karibu. Nilikuwa na mimi najaribugi sana mtu akinitafuta hata DM kumfanya kuwa karibu. Simclash, sijui yukoje, mimi namfanya karibu. Naweza ni create group na watu wangu nimewaweka mule, wale fans wangu wote ambao wananifuatiliaga online ninao. Kwa hiyo nikitaka kufanya kazi naweka linki pale, najua watanitafuta, watafanya hivi na hivi. Niliwaweka karibu kidogo. Lakini pili, nadhani kuna haja ya kumaintain muda. Yaani I mean kwamba pale unapotoka ilibidi umemaliza tu ile nini mwakani, labda ule maana tulifanya mwisho wa mwaka, kazi zingekuwa zimeanza kutoka, ile ingekuwa rahisi wale watu kuendelea kuwa na wewe. Lakini sasa changamoto naye shetani yuko kazini, akiona mtu unazidi kwenda zaidi zaidi, naye anakaaga hapo, anashikilia na yeye vya kwake. Kwa Kwa hiyo hivyo ya.
Okay, sawa. Sasa ukapata management amini ambayo ilikuwa ni Nzali. Nzali huyu ambaye yeye yuko wapi?
Yuko Marekani, yuko Dallas.
Okay, sawa. Sasa vipi hapo kazi ilikuwaje sasa?
Nzali kama Nzali yeye mwenyewe ndo alikuwa anasimamia kila kitu, lakini alikuwa na meneja yake msaidizi alikuwa anaitwa Msekena. Kwa hiyo yeye Msekena alikuwa yuko hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo sometimes kuna vitu alikuwa anawezesha yeye kama boss, vingine alikuwa anawezesha meneja. Yes.
Sasa mkafanya Dunda na Yesu ya kwanza. Of course nakumbuka uliwahi kuja katika studio zetu mara ya kwanza kabisa pale Africana, tukaweza kufanya bonge moja la interview. Sasa ukimya bado unatawala, yani nyimbo moja unaitoa leo, nyimbo ya pili unaitoa baada ya miezi kadhaa, kitu ambacho kiuhalisia ili uweze kuendana na marketing ni lazima at least, yani kwanza unatakiwa na package ya kutosha. Yani ni kuangalia tu leo nitoe hii, nitoe hii, nitoe hii, nitoe hii. Kwako wewe na management ilikuwaje sasa mpaka ukakaa muda mrefu kidogo?
Changamoto kwanza ilikuwa ni moja ni budget. Kwa sababu hizi unajua kufanya nyimbo sio tatizo. Unaweza kuifanya nyimbo katika budget nzuri ili mtu anapoona kazi anaona yes, huyu jamaa sasa anapanda, sio unaenda tena unafanya kazi unashuka unashuka unashuka. Ile kusubiri inasababisha kujipanga. Lakini pili, ambayo changamoto kubwa zaidi ilitukuta Nzali kama Nzali, yeye kama yeye na management nzima haikuwa sawa kwenye upande wa changamoto tuseme. Nzali alikuwa anapitia changamoto kuumwa na nini maradhi, so ikasababisha kuna vitu vistop na nini. Lakini this time nikawa niko na Walter Chilambo, tukawa tumefanya nyimbo nyingi sana na ndizo ambazo official sasa ile package unayosemea ndio inatakiwa itoke sasa. Tumeiandaa vizuri na soon as possible tunaweza tukaanza kurelease kama hiyo tarehe 29 nimekuambia moto unawaka, sio kazi moja sasa kama mwanzo ile kutoa kusikilizia, sasa ni kazi video kazi video, yani hivyo. Yes.
Oh, sasa kwa hiyo sasa hivi uko na Walter Chilambo.
Yes, niko na Walter ndio ambaye ananisupport na ndio producer wangu pia.
Walter pia ni producer. Walter Chilambo huyu mwimba gospel ni producer pia.
Huyo mwimba gospel. Tena producer mzuri sana.
Kweli?
Amefanya nyimbo moja ya Mariana Mkenya, mdada mmoja Mkenya, na hata nyimbo zake zote anaproduce yeye. Only You anaproduce yeye. Yeah, vitu yani ni producer mzuri sana sana sana. Yes.
I say, basi ni kitu kizuri kwa kweli. Okay, sawa. Sasa kwa sasa hivi uko na management mpya. Vipi lakini mlikaa mkazungumza na management ya kwanza au kabla kuingia management ya pili?
Bahati nzuri Nzali kama Nzali ni connect na Walter yeye mwenyewe. Wao walitaka tufanye kazi na Walter. Nzali kama Nzali kweli ni mimi na Nzali hatujaachana, tuko pamoja, ila kwa sababu ya hizo nini tuko tunafanya sasa na Love Music. Lakini Nzali kama Nzali itakapokaa vizuri tunaendelea na project na Walter na Nzali ni kitu kimoja. Yaani hapo ni kama majina tu, lakini we are family, tunafanya kitu kwa pamoja. Na changamoto ni sehemu ya maisha. Kupitia changamoto na nini ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo this time tumejipanga. Yeah.
Okay, sawa. Sasa kuna mtu ambaye yuko mtaani ambaye anajaribu kutafakari, kwa sababu watu wanasema kwamba ukifanya Bongo Flava kidogo kunakuwa kuna ugumu katika kutoboa, lakini ukija kwenye gospel of course inakuwa kuna urahisi sana, mambo yanakuwa yanaenda poa, yani mziki unaenda kwa haraka sana. Sasa mi mtu kama huyo ambaye ana mawazo kama huyo, nikikuleta kwako Bwana Asagwile ambaye uko kwenye gospel, unaweza ukamzungumziaje?
I say, kwanza sio atakuwa amewaza nini. Yaani nimecheka kwanza kwa sababu changamoto zipo kila sehemu. Bongo Flava ina changamoto zake. Haijalishi ni kubwa ama ni ndogo.
Wanasema kwenye dini yani mambo yanakuwa simple tu, watu wanasupport, eh?
Support inawezekana kweli ipo, lakini mimi naamini kote vile vile tu. Ila huku ambacho watu wanaona ni urahisi, kwa sababu huku unamtumikia Mungu. Mungu akikaa katikati yako akatia nguvu, hamna mtu wa kupinga. Ndio maana watu wanaona ni rahisi, but sio kitu rahisi.
Yaani changamoto ya mashabiki kusapoti ni ile ile, kwa sababu unatakiwa kufanya kazi nzuri ambayo itagusa watu, jamii kwa ujumla, sio jiimbia wewe tu chumbani. Alafu pili, ubora wa kazi, sababu hata huku nako pamoja ni gospel but kuna ushindani tunauona wa kimya kimya upo. Kwa lazima ufanye kweli kweli. Kama ingekuwa sio ushindani tungeendelea kushuti zile video zetu za kwenye majani zile. Lakini watu tunaona wanaumiza vichwa, mtu anaenda kutafuta magorofa mazuri nini, hiyo yote hiyo ni ushindani ili kufanya.
Makeup, location, yani script iendane na video.
Yes, tunaona masuti, video. Sasa hiyo inatokana na nini? Ni market, watu wanaangalia marketing. So kila sehemu kuna changamoto. Kama yeye anaona rahisi huku, fine, inawezekana yeye ameona, lakini mimi kwa upande wangu naona changamoto ndo ile ile bado ipo. Yes.
Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.